The heart of Africa, the pulse of entertainment. Mwanabongo TV. Watch the vision.
Karibu Mwanabongo TV, mahali pa hoja nzito, maswali magumu, comedy zisizoacha mbavu zako salama na maswali ya ajabu. Usisahau kulike, subscribe na share.
Oya oya, ni aje hapo?
Kama kawa.
Naona ile Mmesizi kitaa au
Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hapa ni Mwanabongo Online, maswali na majibu. Tuko hapa na ndugu zangu, kama kawaida, tunaenda tuuliza maswali. Na ndugu yangu pia hapo unaweza ukaweka mchango wako hapo, na wewe utafanyaje?
Njoo.
Kwa hiyo pamoja sana ndugu zangu, najua mnanifuatilia sana, nashukuru sana, pamoja sana. Kwa hiyo chini utaweka komenti yako, na wewe je, una maoni gani juu ya swala hili ambalo unaenda kuuliza hapo? Asante sana. Sasa bwana, leo una swali moja hivi. Kwa mfano wewe umechukua simu yako una chat na nani? Na mpenzi wako. Hata katika kuchati waja kusema kuna message moja ukaja ukaituma ukasema, "Jua mimi nakupenda sana kitambo tu." Ukaituma. Hasa katika kutuma ulikosea, ukatuma kwa mama mkwe. Umeona?
Le monde part en couille.
Ukatuma kwa mama mkwe na yeye amekuja akakujibu, anasema hadi wewe ndio unajua leo. Mimi mbona kitambo tu nimeshakuelewa. Je, wewe kama wewe unachukua hatua gani?
Hapo swala la kuchukua hatua pagumu sana. Hapo inabidi tu umezee.
Umezee?
Eh, inabidi tu unyamaze.
Sababu inategemea na mama mkwe mwenyewe.
Mama mkwe mwenyewe unaposema inategemea, yani kwa mfano kama nini yuko vizuri, tukasema beauty nini, unaweza ukaruka naye au unamaanisha inategemea mama mkwe mwenyewe, yani kwa mazingira ipi? Mazingira yapi yani?
Hamna namna anapokujibu yeye mwenyewe unapochati naye.
Wewe umetoa message ya mimi unajua bana kitambo sana mimi tukakupenda sana ila basi sasa haijalishi labda pengine demu wako au nani, lakini nimeenda kwa mama mkwe ya kipindi hiko, wewe pia una mke wako wa ndoa, anaenda kwa mama mkwe na mkwe pia amejibu na akasema okay, akasema haina shida, mimi mwenyewe mbona kitambo tu sema niko nashindwa mazingira ya kukuelezea. Wewe sasa utachukua hatua gani? Hiyo ngoma utaizima vipi hapa?
Hapo Mama mkwe lazima nimfuate kwanza live.
Eh.
Mpe bara cha msingi hapo ni kumwomba tu samahani. Mimi kama mimi kwa kusema tena labda niendeleze siwezi. Kilichotokea tena
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Maana itakuwa shida huko kwa mwanawe. Labda mwanangu sana.
Mwanabongo, sikiliza, kwa sababu unakuwa umeumia hivyo. Hapo kwa swala la mapenzi binafsi itabidi tu niendelee ili kukamilisha, sababu mwenyewe si ameshakubali. Unaona?
Mwenyewe ameshakubali.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa maana narudia kabisa yani. Yaani binafsi mimi nampata naendeleza kabisa.
Wewe vipi wewe mwanangu, wewe una mchango gani?
Mimi bwana hapo bwana naongezea nyama kwa ndugu yangu hapo bwana. Nitanyanyua mguu nitaenda kule kwa mama mkwe bwana. Mama mkwe, ile message iliyokuja kwako wewe ilikuwa sio dhamira ya kuja kwako wewe. Umeona, ilikuwa na mtu mwingine, umeona. Kwa hiyo ile message mimi naomba radhi, nisamehe.
Sasa wewe alishaitikia vile, alafu ukija ukimkataa. Sasa tunaona kama nani amejidhalilisha yeye mwenyewe.
Anaweza kama ameitikia kwamba yeye kashanipenda kitambo, umeona.
Eh.
Kwa kitu ya ile message tu ilipofika kwake yeye, umeona. Lakini sasa ukikaa kiundani sasa, kwa mimi jinsi ninavyoelewana na mke wangu, kubadilisha mawazo, kuweka mahusiano na mama mkwe itakuwa ni ngumu.
Tena ingekuwa bora ingekuwa hata ni mama, yani tofauti na mama mkwe yani.
Kwa sababu mama mkwe mwenyewe unavyoona juzi tu mimba yangu ya mwanangu ya mke wangu ile kapiga kampani kubwa sana. Umeona? Kwa hiyo najua alipiga kampani kwa ajili ya upendo tu, mjukuu wake atoke salama. Leo hii ile message ilikuwa iendi kwake. Lakini ilikuwa inaelezea kwa mtu mwingine kwamba bwana mimi nakukubali vibaya mno, lakini ilikuwa hailengi kwa, imeenda tu kule kwa bahati mbaya kwa mama mkwe mimi ile samahani sana, umeona.
Lakini amesema amekupenda.
Haijalishi. Mimi nitakapokuwa nimeshasema kwamba lile jambo bwana haikuwa dhamira kwenda kwake yeye, mimi nitakapokuwa nimeondoka atajua kwamba huyu kweli mkwe haikuwa kusudi, japo mimi mkwe wangu namkubali. Kweli ananikubali na ndio maana ananisupport mambo makubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi nitaishia pale pale.
Yaani ina maana hata kama yeye ataendeleza mama mkwe, yaani utabidi umezee tu, yani ina maana hakuna kujibu kwa chochote kile.
Unapotezea.
Ina maana kila akituma message, ina maana wewe
Kausha. Ina maana itafikia hatua yeye mwenyewe ataona na yeye atanyamaza. Lakini ina maana ukijibu, ina maana unampa nafasi na yeye ya kuendelea
Kuendelea kuchati na wewe.
Wewe sasa wewe pale wewe unahisi yeye atajisikiaje? Atajisikia kwamba amejidhalilisha nini? Umeshamkubalia.
Hiyo haijalishi hata kama ajisikiaje.
Yaani kwa ajili ya kutunza heshima.
Yaani kwa ajili ya kutunza heshima.
Kutokana na kwamba ulishakosea. Yeye haijalishi atajisikiaje kwa wakati ule ikiwa tayari ulishamwomba radhi. Umeona? Yeye atakapojisikia ndio hivyo hivyo. Kikubwa wewe ulitaka kutengeneza amani.
Lakini jamaa pia naye kwa upande mwingine naye yupo sahihi, amesema yeye anamaliza ile kimya kimya.
Ya. Yaani mimi nazidi kukazia pale pale. Sababu gani? Kwanza ikitokea umemwambia kwamba umekosea, inaonekana kumbe kumbe naye malaya. Kwa nini alikuwa anatumia mtu mwingine? Lakini ukishakazia pale pale anajua kabisa kwamba kumbe alikuwa amekusudia kuniambia mimi. Na yeye kwa vile ashalipokea, baridi tu tunaishi nalo hivyo hivyo.
Bora kuone malaya kwa kwingine, lakini usiwe malaya tena kwake yeye.
Eh.
Yaani maana unarudi, yaani hata pia kwenye kumuelezea mwanae inakuwa ni ngumu.
Unaona Kwanza
Kama mwanae anakuwa na akili pengine anaweza kuona mama pengine anatugombanisha. Lakini ukisema kwamba eti ukazie pale pale inakuwa jao kweli yani.
Kwa kipengele.
Na ikitokea ndo siku mwanae amekuja kufahamu.
Inakuwaje hapo?
Anaambiwa na nani?
Anaambiwa na nani?
Yaani mwisho wa siku yale ni mapenzi.
Lazima ajue, yaani hakuna kitu kinachofichika.
Atajua tu, umeona, atajua.
Wewe unasemaga mapenzi hayana siri.
Kujua lazima ajue.
Kujua lazima atajua.
Sawa, itaenda itachukua labda wiki, wiki mbili, mwezi, miezi mitatu anakuja kufahamu.
Kwa hivyo jambo litakapokaa sawa, mama itabidi sasa kujitia kila siku kiguna njia. Mwanangu hodi, hodi.
Maana kuna mmoja hapo atakuja
Sasa hizo hodi hodi za kila siku unazijua wewe baba mwenye nyumba, mambo yetu ya kapeti. Maana hodi hodi zitakuwa zipi. Sasa mtoto huko atasema mbona mama anakuja kwangu? Baada ya miezi 6, kila siku kulikoni?
Kuna nini kunani?
Hapo lazima astuke hapo.
Kila siku kulikoni? Kama unga alituletea juzi. Haya, mume wangu juzi ulikuwa huna kazi, haya mama kaleta dagaa, na vitu kadhaa kadhaa. Hatujavimaliza. Hodi tena kaleta vingine.
Inakuwa hatari sana. Wewe una kazi wapi hapo?
Hapo bwana, mimi cha kukazia naona ni kazi yangu hapo kwa baraza, lakini da jambo lingine inanijia. Naweza mama wenyewe wa mjini anaweza akakwambia bwana, hapo bwana, mimi hapo kama hujaendelea hapa bwana, mimi sielewi, mimi nitaenda kumwambia mwanangu, umeona kanitumia message. So naweza kwa upande mwingine nikarudi kama kwa mheshimiwa hapa ndio kana kipengele
Inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa. Hapo mimi naona itabidi kuendelea vizuri kwa kama ukimuomba kikubali fresh fresh, kama bwana ukiona bwana yeye hataki, anashikilia msimamo ule ule, basi hakuna namna, utafanyaje tena? Hakuna cha kufanya, lakini sasa utaangalia naye msimamo wake.
Binafsi mimi hapa
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Mimi mwenyewe binafsi kauli mbiu yangu ni ile ile kwamba mama, nilibugi hiyo message ilikuwa sio yako.
Yeye atachagua
Kosea bahati mbaya.
Umekosea bahati mbaya.
Atachagua mwenyewe kukaa nalo au kulimwaga.
Umeona.
Pengine anaweza akamsumbua.
Hamna, inategemea na mwenyewe na bibi mwenyewe ukoje.
Inategemea na bibi mkubwa uko vipi, kwa sababu sawa mama mkwe wa sasa hivi ile, si unajua.
Tabia yake.
Lakini sasa inabidi na wewe sasa uweke heshima, umeona? Kwa mama watoto kule inakuwaje, umeona?
Kweli. Sometimes wewe inakuwa inabidi kwa sababu sio kila kitu lazima ufanye bwana.
Sio kila kitu, umeona. Akijaa basi unajichekecha, mimi a mimi a.
Pamoja. Bwana ametisha sana. Ameenda vizuri sana, ameenda vizuri. Nashukuru sana. Swali nadhani umelisikia na mwenyewe utaweka comment yako hapo chini. Je, na wewe una maoni gani? Baada ya kulisikia. Pamoja sana, asante sana.
Welcome to Mwanabongo TV, your home for engaging African stories and entertainment.